Kutekeleza itifaki za Uviko 19. Na kile ambacho tumekizungumzia ni ya kwamba nchi za Kiafrika kwa njia tofauti tofauti zimeshughulikia swala hilo kwa njia ambazo zinatofautiana. Ingekuwa ni vizuri zaidi kuwe na ushirikiano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Kusini, Jumuiya ya Afrika Magharibi na katika Jumuiya ya Afrika za Kaskazini na hata na Kati. Ingekuwa ni vizuri hivyo ili katika kushughulikia masuala haya tuwe ni watu ambao tunazungumza lugha moja, tuna mikakati ambayo inayoeleweka kwa Afrika wenzetu, na swala hilo lazima ilipewe kipaumbele kwa kuwa Uviko 19 bado itaendelea kutuathiri kwa njia tofauti tofauti, itatuathiri kiuchumi. Tayari tumeona ya kwamba kuna athari makubwa tu katika sekta ya elimu, katika sekta ya uchumi, katika sekta ya uwekezaji, katika sekta ya utalii. Kwa hivyo hili ni swala ambalo lazima tulivalie njuga kama Waafrika, na ushirikiano itakuwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba tumeipiga vita kwa njia inayostahili. Kumbuka ya kwamba nchi za Kiafrika tayari zimetoa kauli ya kwamba katika siku za usoni nchi za Kiafrika zitashirikiana. Unavyojua, katika mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2021 tayari kupitia kwa Jumuiya ya Afrika tumekuwa na harakati za kuhakikisha kwamba tumeoanisha sheria katika nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika zinachukulia masuala ya uchumi, masuala ya biashara kama eneo moja. Na ikiwa tutafuata mkondo huo, basi tutakuwa tumejikinga dhidi ya harakati zinazotoka katika nchi za Ulaya na nchi ya Uchina hata na Marekani, ili tusiwe watu ambao tunahangaishwa na kuelekezwa kwa njia ambazo hazifai. Kwa hivyo jambo la muhimu ni ya kwamba utaifa wetu, Utanzania wetu, Kenya wetu, Uganda wetu, Nigeria wetu, tusisisitize sana, tusisitize Uafrika wetu. Ukisoma hotuba aliyoitoa Mwalimu Kambarage Nyerere tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 1997 jijini Accra, Ghana, alisema ya kwamba Afrika lazima ichukue hatua za maksudi kuhakikisha kwamba imefanya vitu vyake kama Afrika, la sivyo itaangamizwa na itasambaratishwa kwa maslahi ya nchi za nje.